Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, kufuatia mlipuko wa janga la virusi vya corona, kama tunavyoelewa nchi mbalimbali ziliweza kuwa lockdown. Hii hapa Tanzania wanafunzi waliweza kurudishwa nyumbani ili kuepusha kusambaa kwa virusi hivi. Lakini kufuatia tamko hilo la rais kwamba shule zote ziweze kufungwa hapa nchini Tanzania, imeweza kuzua hali ambayo ni ya sintofahamu mara baada ya kuongezeka kwa wimbi kubwa la wanafunzi kuwa na ujauzito. Hivi leo kupitia CloudsTV na nukuu, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na mtandao wa elimu Tanzania TenMet katika kipindi cha mwezi Machi hadi Aprili, jumla ya watoto wa kike 102 mkoani Shinyanga waligundulika kupata ujauzito. Aidha, mtandao huo umebainisha kuwa kitendo cha shule kufungwa ili kujikinga na janga la virusi vya corona, jumla ya wanafunzi milioni 13.5 wa shule za msingi na wanafunzi milioni 2.0 wa shule za sekondari wakaa nyumbani. Mratibu wa kitaifa wa mtandao huo ametaka tahadhari zaidi ya ugonjwa wa COVID-19 kuendelea kuchukuliwa kuelekea kufunguliwa kwa shule zote Juni 29 mwaka huu, ambapo itaangukia siku ya Jumatatu. Na huo ni utafiti uliofanywa na Wizara ya Elimu hapa nchini Tanzania inajulikana kwa jina la TenMet. Hivyo inaonekana kwamba wimbi la watu wenye ujauzito, na maanisha wanafunzi waliopata ujauzito mkoani Shinyanga, inaonekana limepanda juu zaidi. Je, una kipi cha kutuambia? Tuandikie kupitia comment. Pia ili kubaki na sisi, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali. Pia fuatilia fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram @abdulaziz vlogs. Nikuone katika video nyingine. Asante.